Mama Amina, umebadilika tofauti na nyuma. Mama Amina, umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singeni vanga. Ulipo tajua tauvae kanga,
Sasa tutasomana basi nitakucheki. Haya baadaye. Jamani, sasa hizi hapo.
Niwasaidie nini?
Hivi wewe mwanamke gani? Kutwa nzima kusuguliwa. Wewe nani?
Na kwa taarifa yako.
Na utawaje?
Na sio raha tena mimi raha tena kwa waume zenu.
Na hii nyumba naona chafu mtu.
Yaani tulichokuleta hapa sio tulichotamba naye.
Yaani
Tungekuwa
Nendeni kule.
Waone sura mbaya.
Tachukua baba zenu wazazi mbwa nyie. Nini kwa nani baba mzazi?
Haya, jamani.
Yaani wale vibaya hadi baba zao wazazi tunawachukua.
Jana umenipata hapa hapa.
Mume kitu gani?
Alafu sasa wasichokujua walijua labda leo ndo nayo bwana wao. Mimi na shida na bwana wao. Bwana sana kuja mwenyewe anataka mwenyewe.
Wamekuja wamejipanga. Alafu hivi sikiliza, yule alijua uko peke yako shoga yangu.
Watu wazima hata.
Wacha kupiga kupiga, mimi mtu mfupi. Unaona kama onyesha action. Unaona onyesha action? Hapa upigiki, apige chawa nipo.
Hata ungenikuta mwenyewe nisingekubali.
Baba shenzi kumbe. Sasa dawa yao nini?
Tuna amejipanga mijola yao.
Si ushachukua na meza wote, tuwamezee baba zao wazazi.
au katai ofa ya bia. Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina.
Unajua yani kweli kiukweli nimefurahi sana. Nyama ya mtu mzima ndio iliyonona. Naamini leo.
Asante. Hata mimi nimeridhika sana. Mungu amekujalia sana. Una uwezo mkubwa. Na nilivyokuwa nakufikiria tofauti na ulivyo.
Usijali. Mimi hapa nipo kwa ajili yako. Na hata siku nyingine utakapohitaji nitakuja kukupa raha zaidi ya leo.
Nashukuru kwa mapenzi yako. Nimeridhika. Unajua, yaani hata siamini kiukweli ulichonifanyia leo. Natamani hata usiondoke.
Inabidi mimi niondoke. Nipo kwenye majukumu mengine. Si unajua. Yes. Basi tutawasiliana basi. Sawa. Ya serious, umesikia?
Bwana, baki.
Ya come on.
Baki bwana.
Na tutaonana bwana Amina, sawa eh?
Sasa unaondokaje? Unaniachaje? Unaniachaje?
Nakuacha kama ulivyo, yani si tutawasiliana.
Hujanipa pesa.
Pesa?
Ndio.
Haya, hiyo pesa ya nini sasa?
Pesa ya nini? Na kunachohitaji mimi ni pesa tu, bure. Usiniambie chochote.
Na mbona mapya tena jamani? Tumetoka kuongea hapa vizuri sasa hivi. Hapa tena unataka kunichenjia. Kwa hiyo Mama Amina, nataka kuniambia kwamba unaniuzia, si ndio?
Ulivyokuwa unasimamia kucha, ulikuwa unajua kama kuna malipo.
Sasa Mama Amina, unajua kama kuenjoy tumeenjoy sisi wote. Inakuwaje sasa naanza kununua mimi wakati wote ndio tunaenjoy? Mimi nilikuwa nadhani kwamba wewe hapo utanipa pesa hata mimi.
Naomba unigie pesa. Ningekupeleka gesti. Nalipa maji, nalipa chumba. Fanya unigee pesa. Siuzi wala sitoi bure. Mimi ndo mama Amina.
Naomba hiyo.
Hebu acha masikio.
We.
Nisikilize basi, unanisikia? Basi bora ungeniambia tangu nje kabla hatujaingia humu ndani sasa. Si bora ungeniambia kama unahitaji pesa. Mimi hapa saizi pesa sina.
Umeshindwa kujiongeza.
Mama Amina, hebu ngoja basi kwanza bwana. Bwana ngoja basi sasa. Mimi unazalishaje hivi? Unataka tutumie nguvu inakuwaje?
Naomba hiyo.
Nisikilize. Kwa ni kweli kabisa umeamua kunidhalilisha?
Ndio.
Umeamua kweli?
Ndio.
Kabisa?
Kabisa.
Sawa. Sitaki tugombane mimi na wewe kwa sababu nakuheshimu. Hata kesho tukikutana barabarani nahitaji bado heshima endelee kuwepo. Sasa basi, hiyo simu yangu uliyochukua ina thamani zaidi ya 300,000. Wewe baki nayo. Alafu mimi nakwenda kutafuta pesa. Nikuletee shilingi ngapi?
Mama Amina umebadilika tofauti na nyuma. Mama Amina umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singerivanga. Ulipo tajua tauvae kanga, ukilisasambua singerivanga. Unapenda mua, unokulisasambua, kutwa kufumaniwa.
Kunimwagia maji hiyo vipi? Eh?
Kwani hujui kama mume anauma?
Mume anauma toa umeweka kijiko.
Kinachofuata burudika.
ITV.
Sasa kwa taarifa yako, umecheza kote hapa ndo mwisho wako. Umenielewa eh? Yaani umechezea vyote. Hii habari nyingine shoga yangu. Na kwa taarifa yako, yani ndo kwanza ile bifu linaanza kwangu mimi. Yaani kama mpira ndo kwanza tumeweka kati.
Sikiza nikwambie wewe kikaragosi paka mweusi, mwanamke usiojua kuoga, mwanamke usiojua kunawa, mwanamke usiomridhisha mume wako, mabega yamekupanda juu kama kamba kuanikia nguo, sura imekuchuchumaa sio kama kitu gani? Mwanaume muwezi. Sisi ndo waleaji wa wanaume ambao nyinyi mliowashindwa kuwalea, sisi ndo tunawalea. Kwa taarifa yako mimi ndo Mama Amina, mtaa mzima wananifahamu. Mume wako naye na ninatamba naye. Na kwa taarifa yako sitomwacha ngo, upo nyonyo, simuachi. Nimwagie maji ya bluu, nimwagie maji ya kijani, ya njano mpaka mekundu, hata akiwa ya moto simuachi bwana. Upo?
Najifanya unayaweza.
Nayaweza tena bara na pwani.
Pita juu nipite chini, yatakushindia nyumbani. Naomba mwisho uwe mzuri. Mwisho ukiwa mbaya utakuja kunikumbuka siku moja nachokisema nipo hapa.
Hiyo namba yako itakupo tasa. Mume wako simwachi na yuko hapa.
Sasa kwa taarifa yako, jambo ni hilo.
Moja.
Achana na mume wangu. Kiendelea utaona kitakachokukuta.
Ha! Halo, mume wako naye na natamba naye na siwezi kuachana naye. Mwanamke gani wewe mwenye shepo kama kitunguu saumu? Mimi ndo Mama Amina kwa taarifa yako, aka Kantoboe. Natoboana na watu wote, wa kike, wa kiume, hata wewe ukitaka mimi nakutoboa kwa taarifa yako. Jijini kote wananitambua. Mama Amina, ukiniita MC Zali mwenye zali zangu mjini, siogopi dudu wala mende, napita na babako mzazi, napita na mumeo, napita na mjomba wako, mtu yote napita naye. Sina baya kama baya baya. Nadhani unanifahamu. Sasa kwa taarifa yako nenda nyumbani.
Mama Amina umebadilika tofauti na nyuma. Mama Amina umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singerivanga. Tauvae kanga, ukilisasambua singerivanga. Uchagui wazee wala watoto wadogo. Unapenda mua, unokulisasambua, kutwa kufumaniwa, au katai ofa ya pia. Mama Amina umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singerivanga. Ulipo tajua tauvae kanga, ukilisasambua singerivanga. Unapenda mua, unokulisasambua, kutwa kufumaniwa, au katai ofa ya bia. Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina. Ndoa za watu ziko hatiani. Mama Amina, kwani una shida gani? Mama Amina, umegombana na Shani? Ah, ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singerivanga.
Hebu sikiliza.
Kwa nini nachokiongea na maana unielewi au vipi? Naongea na wewe ndani unatoka nje unamaanisha nini sasa?
Sasa mama Kipini, tumeongea ndani lakini uliziki mpaka huku nje, sawa? Unataka kunitia aibu kwa majirani, eh? Vitu vikiongeleka ndani basi vishie ndani. Na shangaa unakuja kupayuka, ndo nini sasa? Kiwe nini? Eh? Wewe mwanamke gani? Hujafunzwa wewe. Kwa nini unafanya hivi? Why?
Sikilize. Aibu umeitafuta mwenyewe na umeipata, umenielewa? Wewe ulikuwa kwenda kutembea na Mama Amina. Hivi mjua mwanamke jinsi alivyo, mambo yake na matendo yake. Kila uchafu unaenda kutupa kwenye shimo lake. Unajitafutia nini lakini kama sio malazi? Alafu mimi nakueleza unanidharau, unatoka nje unamaanisha nini? Mimi mjinga.
Sikiliza mama Kipini, nikwambie kitu. Mimi siko hivyo unavyodhania, sawa? Mimi mwanaume ambaye nimetimia, rijali kamili, sawa? Siwezi kufanya ujinga ambao unaofikiria wewe, sawa? Ninakupenda sana mke wangu. Lakini endapo unaponibabatiza matatizo mengine, unanifundisha nitoke nje, si ndio? Mimi nakataa kila siku, siwezi kufanya hivyo vitu, sawa? Kwa sababu aibu itakuwa kwangu mimi. Lakini huwezi kunielewa. Wivu, wivu kutwa. Utakuja kukonda kwa pressure wewe. Sawa? Mimi nakueleza hivyo vitu, achana navyo. Ila nakwambia kabisa mama Kipini, tunaelewana? Asiofunzwa na mamaye, ufunzwe na ulimwengu. Sasa kama yeye mama Amina anasema hivyo, mimi natembea naye. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Jipo kama limeiva, acha mimi kalitumbue mke wangu. Usio na shaka na kwenda huko huko.
Utajijua mwenye shauri yako. Umeenda ukwenda utajijua mwenye nenda.
Yaishe mke wangu. Eh? Kama ni Mwarufiji wakina Bandukine. Wewe mama Amina, wewe mama Amina. Ah, sio nini? Eh? Hivyo habari gani unafanya wewe?
Usinichekeshe. Wewe unajua wewe kaka mzuri sana.
Wewe koma wewe.
Alafu makelele unayopiga hata upendezei nayo. Haya, niambie mbona unapiga makelele kama hivi?
Hivyo Mama Amina, umekuwa nani katika huu mtaa? Unadiriki kugombanisha ndoa za watu na wewe fika kabisa unajua mimi nimeoa. Nini umefanya? Mama Kipini, cheka alivyonifokea.
Unajua nikwambie kitu kaka mzuri. Wewe ni kaka fulani hivi mzuri, handsome boy, mtaa mzima huwa anakujua. Haipendezi unapiga makelele huko kila mtu anasikia. Ulikuwa unatakiwa uje taratibu na uongee taratibu. Mimi mbona nitakuelewa? Haya, wewe mke wako mimi nimemfanya nini?
Lakini Amina, mama Amina, hivi vitu unavyofanya sio vizuri na unagundua kabisa mimi ni mke wangu. Lakini kufanya hivi fujo unanihatarishia mimi katika ndoa yangu kugundua kila kitu unachokifanya. Eh, haiko hivi. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu wake. Mama Amina, nini unafanya?
Sikiza nikwambie. Hili swala sio la kuongelea nje. Alafu mdada anauza juisi. Wakija watoto kununua juisi au mwanao Kipini akija hapa akikukuta, uone kama mambo atakuwa makubwa.
Amina, endapo mke wangu akifikiria na mimi itakuwaje?
Twende bwana. Mke wako hawezi kukuona. Mbona hivyo lakini? Tena leo nataka nikupe ofa. Sitaki kutoa hata mia yako nikupe.
Lakini angalizo, usinielekeze humu ndani nikachelewa kwa mke wangu.
Mama Amina, umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singeri vanga. Ulipo tajua tauvae kanga, ukilisasambua singeri vanga. Unapenda mua Mama Amina, Mama Amina. Mama Amina, umebadilika tofauti na nyuma. Mama Amina, umetoka na wengi, Selemani na Juma.
We malaya. Nisikilize we malaya. Pesa yako nimeshapata. Nipe simu yangu niondoke.
Haina haja kutoa hela. Maanake mimi simu nishauza. Sina simu ndani.
Simu?
Simu nimeuza. Baada ya kukuona unachelewa mimi nikaamua nipige bei. Nimeuza huko kwa dereva bodaboda.
Wewe usinitafutie matatizo ujue. Mimi sitaki kabisa yani. Sitaki kabisa shida, sitaki shida na walimwengu. Ulitaka simu, nimekuachia simu. Na tulikubaliana kwenda kutafuta pesa. Nimepata pesa yako, unipe simu yangu.
Gondela, nilikupa masaa haya mawili ndio nakuja saa za asubuhi. Mimi simu naitoa wapi? Ningekula nini mimi? Simu nimeuza. Mimi sina simu.
Wewe unauza simu ya kwako?
Kwani nilikwambiaje? Si ngombe nataka hela yangu.
Mimi niko si nikwambia mimi naenda kutafuta hela na kuletea simu.
Nilikupa masaa mawili, ulikuja? Ulikuja?
Wewe.
Wewe mwanamke. Wewe unasemaje? Unasemaje mwanamke wewe? Nipe bwana, nipe simu yangu bwana. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Usitoe shida kabisa ujue. Mimi sitaki kurudi kabisa sehemu ambapo nimeshatoka. Mimi sitaki kabisa mimi. Nisikilize. Simu ile ndo kila kitu kwenye maisha yangu mimi. Mimi simu ile ndo naitegemea. Hakuna kitu ambacho mimi nakithamini kama ile simu. Na ndio maana nimepambana, nimeondoka, nimekuja hapa ili unipe simu yangu mimi. Simu ile mimi nimenunua zaidi ya 350,000. Wewe umeuza shilingi ngapi ile simu?
Mimi simu nimeuza 70,000.
Umeuza shilingi ngapi simu?
Simu nimeuza 70,000, nimemuuzia dereva bodaboda na anapokaa simjui.
Hivi we akili zinasoma vizuri humu kweli wewe? Zimekutimia akili zako timamu kweli kwenye kichwa chako wewe? Wewe unauzaje simu yangu 70,000? Unajua gharama ile simu wewe shilingi ngapi? Hivi wewe zinakutosha kwenye kichwa kweli wewe? Humu zipo zinasoma vizuri. Sikia. Ulinipa masaa mawili. Sasa mimi nakupa masaa matatu tafadhali. Naomba mtafute huyo bodaboda kokote aliko. Mimi simu yangu naitaka. Mimi nitampa hiyo pesa. Lakini mimi nipate simu yangu. Sitaki kufanya kitu kigumu alafu sije kunisahau kabisa kwenye maisha yako. Sitaki. Hivi unanielewa sijui? Hivi unataka mimi niongee nini sasa?
Basi tena tukaongelee basi hata ndani.
Ukaongelea ndani na nani? Malaya wewe. Wewe si malaya, una tamaa tamaa zako za kijinga. Wewe ungeshindwa kunivumilia mimi kwani mimi nisingekupa pesa? Malaya umalaya tu umekujaa, hakuna faida yoyote ambayo unaipata. Umalaya tu.
Mama Amina umebadilika tofauti na nyuma. Mama Amina umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singeri vanga. Ulipo tajua tauvae kanga, ukilisasambua singeri vanga. Unapenda mua, unakulisasambua, kutwa kufumaniwa, au katai ofa ya bia. Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina. Ndoa za watu ziko hatiani. Mama Amina. Kwani una shida gani? Mama Amina. Umegombana na Shani. Ah, ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singeri vanga. Ulipo tajua tauvae kanga, ukilisasambua singeri vanga. Uchagui wazee wala watoto wadogo, hauwapi kisogo. Unapenda mua, unakulisasambua, kutwa kufumaniwa, au katai ofa ya bia. Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina.
Ehe, wapi? Haya. Unaenda wapi?
Unaenda wapi? Hamna, nilikuwa naenda kwenda huko.
Kwani yako nini? Ulikuwa unanikimbia. Unafikiri mimi kukimbiwa?
Shoga yangu mimi nilikuwa kwenda njia hiyo, kwenda huku.
Uona voice Mama Amina na mtu wa kukimbiwa kweli? Haya, hamuna maendeleo, kila siku kuvaa nguo nyeusi kama kwenye msiba. Imekuwaje kuniletea ndugu zako wale kuja kunichamba?
Amna shoga yangu, wale mzee wako aliniambia tu twende kule, mimi nikaja pale, lakini mimi hata sijui kinachoendelea.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie, kama wewe una mume, mume wako nitatoka naye, kama una mjomba, mjomba wako nitatoka nao. Kwa sasa ili unijue kama mimi Mama Amina mtu aina gani, nataka nitoke na babako ili uniheshimu. Tena naomba ukaambie nao vikaragosi wenzio, vikaragosi wako wasiokoga wakatakata, wasionao wakatakata. Mimi ni level ya nyingine. Mimi Mama Amina ni mtu mwingine kabisa. Tena ole wako urudie. Ukirudia nitakutia mikofi.
Shoga yangu usifanye hivyo.
Nitakufuata mpaka kwenu.
Mwenzako yule shoga yako ndio kuja kutupombea wote, ndio mama nikaja kule, lakini wala mimi sijui kinachoendelea.
Sasa basi nakuomba utoke na hapa ukaambie na umachizi wenzio kwamba nimekutana na Mamina akaniambia 1 2 3. Tena nisiposikia kama umewaambia na kufuata huko kwenu, tena nitaanza na wewe.
Basi yangu yaishe. Jamani.
Mama Amina umebadilika tofauti na nyuma. Mama Amina umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singeli vanga. Ulipo tajua tauvae kanga, ukilisasambua singeli vanga. Unapenda mua, unakulisasambua, kutwa kufumaniwa, au katai ofa ya bia. Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina. Ndoa za watu ziko hatiani. Mama Amina, kwani una shida gani? Mama Amina, umegombana na Shani. Ah, ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua singeli vanga. Ulipo tajua tauvae kanga, ukilisasambua singeli vanga. Uchagui wazee wala watoto wadogo, hauwapi kisogo.
Yaani wewe sitaki kukuona nyumbani kwangu kuanzia leo, hata barabarani ukiniona pia usinisalimie. Wewe kunifanyia vile? Hivi wewe unaweza kumpa mtu sumu hapo huko unachekelea na unaenda kuzika mazikoni na unalia. Haya kicho kufanya kuongope maneno kitu gani? Ukaja kunijazia nzi pale pale barazani imekuwaje?
Mamina shoga yangu, maneno gani mimi ambayo nimeongea?
Umesahau eti maneno gani mami na shoga yangu? Mimi na ushoga na wewe, sina ushoga na wewe. Fanya mpango uondoke nyumbani kwangu, sitaki nikuone. Bora hata Jedachi ndugu yangu unaelewana naye kuliko wewe, mtu mrefu. Kumbe nyewe watu warefu hamna maana eh?
Mamina, mimi ndo nimeenda kuongea.
Kwa hiyo nikitoka hapa mimi na yeye tukaenda kuuliza kule kama kweli kufanya nini?
Mamina, mimi niko radhi, wagombanishi tu wanatugombanisha.
Eti wagombanishi tu hizo. Yaani hapo ulipo huna hata mudi ya kuongea, huo unafiki uliotangaza. Naomba uondoke, sitaki nikuone.
Mamina, ndio tunafikia huko shoga yangu. Mamina, Mamina shoga yangu, nanisamehe.
Naomba uondoke. Mwangalie mgauni wake. Naomba uende, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Mimi na wewe ushoga umekwisha, kumbe ushoga mboga tu. Unakuja hapa na ziki zako na kusaidia na kufanyia mambo yote.
Wanatugombanisha tu wale.
Kwanza nenda kwa nyumbani kwako na unigee hela yangu yote nilokutunza 200,000 kwenye shughuli yako. Nenda. Mwanamke usikopo na haya wewe, na usipojiangalia nitamchukua mpaka bwanako. Marufuku hapa kukuona kukanyaga. Mshenzi mkubwa. Mimi ndo mama Amina mwingine kopi. Nyo.
Mama Amina umebadilika tofauti na nyuma. Mama Amina umetoka na wengi, Selemani na Juma. Ulipo tutajua tauvae kanga, ukilisasambua.
Side huyo. Naona umesuka mwenyewe dada. Umependeza. Mungu akala pala. Mambo.
Sikiliza nikwambie kitu Mama Amina. Mguu huu unavyoona ni wa kwako wewe.
Mguu wangu sio.
Simaanishi mguu wako, mguu wangu kutoka huko paka hapa nimekufuata wewe. Na kitu ambacho ukijui ushaleta ugomvi mkubwa. Sawa, na mimi na mama Kipindi na tushaachana. Tumeelewana? Sasa kama tumeachana na mimi sina mtu, nimekuja hapa nilikave hiyo nafasi. Sawa?
Makubwa. Mmeachana kwa sababu mimi nilikutuma unitongoze. Si umetaka mwenyewe umenitongoza. Mimi na yeye alomtongoza mzee nani? Kwa hiyo kilichokuleta hapa hasa ni
Mimi naomba nilikave hii nafasi.
nilikaa hii nafasi, mke wangu nishamwacha, mimi na yeye ya kuendelea. Wewe ungeweza? Kama pesa unayo, ruksa. Mlango uko wazi. Geti langu hili hapa hili halina hata mtu anaolinda. Kama unaweza muda wote unaingia ndani tunafanya mambo yetu tunaondoka. Lakini si kusema nikae na mwanaume, mimi siwezi kuishi na mwanaume. Maisha yangu yenyewe kama unavyoyaona kudangadanga. Wewe una hela kunilisha mimi? Una hela kunilisha mimi wewe?
Mama Amina, ina maana hela tena?
Hela ndio, pesa mbele kama mfuko wa shati. Kama hela huna kakojio kalale.
Mama Amina, hela si kigezo, sawa? Na hela sio msingi wowote. Mimi naye kukubaliana ili tuwe wapenzi. Sawa?
Ndio ulivyojipanga kwa kwako ndio eti tuje tukae mimi na wewe tuelewane. Kwa taarifa yako, sijawaza na wala sijafikiria kuishi na mwanaume.
Maisha yangu kama unavyoyaona. Naomba uende, sije nikakujaza watu.
Haya mami, sina cha kusema.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Mama Amina, umebadilika tofauti na